Saa ile tumeteremusha unga ndio hii imefika 160. Saa hii wamesema hata ukiteremusha unga bado tutaendelea na maandamano. Kumaanisha haikukuwa ni unga walikuwa wanatafuta, ilikuwa ni visingizio. Njama yao ni kuleta maandamano ndio uchumi ya Kenya iharibike, ndio wananchi wapate na umaskini, ndio wao wafaidike, sijui kwa njia gani. And I will not allow them. They will not. And I want to tell my friends, please, for the avoidance of doubt, there will be no demonstration to destroy people's property. There will be no demonstration to cause chaos. There will be no demonstration to stop people from going to work or our children from going to school. Wamefanya fujo Nairobi Kawangware, wamefanya fujo Nairobi Mathare, ati sasa wanataka kupeleka fujo CBD. Mimi nataka niwaambie jameni, you are tempting the untemptable. Please, wache. Wewe unauliza nini mama mboga? Mwenye kukushinda ni mimi. Kama uko na shida, you face me. Wachana na mambo ya wananchi wadogo. Ama namna gani? Na mimi nilimshinda, na sio siri. Nilimshinda na nilitangaza mapema kabla ya uchaguzi. Nilitangazia nyinyi ya kwamba huyu mtu nitamshinda asubuhi na mapema. Sasa si mimi ndio nilimnyorosha? Sasa anaulizana nini na mama mboga? Anaulizana nini na makanga? Anaulizana nini na wafanyabiashara? Ameenda kulete fujo kule Nairobi, ameenda kuvuruga biashara ya mama mboga, sijui bodaboda, ameenda kuharibu biashara ya wananchi wa kawaida. Yeye kama ako na shida, muambieni. Yeye alishindana na jamaa anaitwa William Ruto aka Hustler, atafute mimi.